الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. الآيات. Katika darsa yetu ya jana tulisimama katika aya 70 katika surati Yusuf, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma jahazahum bijahazihim, na pindi alipowaandalia kipimo chao, ja'ala siqayata fi rahli akhihi, akaiweka pishi ya mfalme, akaiweka pishi katika mzigo wa ndugu yake. Thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun, kisha akanadi mwenye kunadi, enyi wasafiri, hakika nyinyi ni wezi. Qalu, wakasema, qalu wa aqbalu alaihim, wakasema na hali ya kuwa wamewaelekea wao, madha tafqidun, ni kitu gani mlichokipoteza, mmekosa nini? Madha tafqidun, ni kitu gani mlichokipoteza? Qalu, wakasema wale walionadi, qalu, wakasema nafqidu suwaa almaliki, tumepoteza pishi ya mfalme. Waliman jaa bihi, na ambaye atakuja nayo. Waliman jaa bihi, na ambaye atakuja nayo, au atapata ambaye atakuja nayo. Waliman, walamu istihqaq na milki, kwamba atastahiki, atapata yule ambaye atakuja nayo. Himlu ba'irin, shehena ya ngamia ya chakula, atapewa shehena nzima ya ngamia ya chakula. Waliman jaa bihi, na atapata ambaye atakuja nayo pishi hiyo, Himlu ba'irin, shehena ya ngamia ya chakula. Wa ana, na mimi Yusuf, bihi, kwa hiyo shehena ya chakula, zaimun, ni mdhamini, mimi ninadhamini hiyo, itakuwa katika dhamana yangu. Atakayeleta pishi hiyo basi tutampa ngamia au shehena nzima inayobebwa na ngamia ya chakula bure. Mimi ndiyo dhamana wa kutoa, mimi ndiye mdhamini wa kutoa shehena hiyo. Qalu, wakasema, tallahi, wakasema ndugu zake Yusuf, tunaapa kwa Allah. Qalu, wakasema ndugu za Yusuf, tallahi, tunaapa kwa Allah, laqad alimtum, hakika mnajua, hakika mmejua, laqad alimtum, hakika mmejua, ma jina linufsida fil ard, hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii. Nyinyi mwajua kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu hapa. Ma jina linufsida fil ard, hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii. Wama kunna sariqin, na wala hatukuwa sisi ni wezi. Sisi si wezi tulioiba, wala si tabia yetu kuiba. Qalu, wakasema ndugu za Yusuf, tallahi, tunaapa kwa Allah, laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, hakika mmejua kwamba hatukuja sisi kufanya uharibifu katika nchi hii. Wama kunna sariqin, na wala hatukuwa sisi ni wezi. Qalu, wakasema, na kuna majibishano baina yao ndugu zake Yusuf na hawa waliokuwa wakinadi wapiga mbiu. Kwa wale wapiga mbiu wakawauliza ndugu zake Yusuf, fama jazaohu, ni nini malipo yake huyo tutakayemshika, nini malipo yake? In kuntum kadhibin, au nini malipo yake huo wizi, kama ikiwa atapatikana katika nyinyi kwamba ndiye amekichukua kitu hicho, tumlipe nini sisi?
Fama jazaohu, ni nini malipo yake? In kuntum kadhibin, mkiwa nyinyi ni waongo. Mkiwa nyinyi ni waongo, tumlipe nini? Kikutwa kifaa hiki kwenu, nini malipo yake? Qalu, wakasema ndugu zake Yusuf, jazauhu, malipo yake ni mubtada, eh? Jazauhu, malipo yake, man wujida fi rahli fahuwa jazauhu, yule ambaye kimekutwa au kimepatikana chombo hicho, imepatikana pishi hiyo kwenye mizigo yake, basi yeye ndiye malipo yake, kwa maana afanywe mtumwa, alistirqaq, achukuliwe yeye afanywe mtumwa, yeye mwenyewe ambaye atakutwa katika mizigo yake, ambaye kitakutwa kifaa hicho au pishi hiyo itakutwa katika mizigo yake, basi huyo ambaye amekutwa nacho afanywe mtumwa. Ndio akasema jazauhu, malipo yake, man wujida fi rahlihi, yule ambaye imepatikana pishi kwenye mizigo yake, fahuwa jazauhu, basi yeye awe ndiye malipo yake, kwa maana afanywe mtumwa. Kadhalika najizi dhalimin, basi hivyo ndivyo tunavyowalipa madhalim, hivyo ndivyo tunavyowalipa madhalim. Kwa hiyo wao wenyewe wakaingia mkataba kwa kubaliana jambo hili kwamba sisi tuko radhi, atakayepatikana kwamba yuko nacho kifaa hicho, pishi hiyo ya mfalme iko kwenye mizigo yake, basi huyo huyo mwenyewe awe mtumwa, akamatwe yeye afanywe mtumwa. Likakubalika hilo. Fabadaa biawiyatihim, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi. Fabadaa, Nabii Yusuf akaanza kupekua biawiyatihim, kwenye mizigo yao, qabla wi'ai akhihi, kabla ya kupekua kwenye mizigo ya ndugu yake. Akaanza wale wengine kwanza, watu 11 wale watoto wa Nabiullahi Yaqub, akaanza na wale wengine kina Yahudha, kina nani wengine wote, akaanza kumpekua mmoja mmoja, kina Robin na wengineo. Kiangaliwa huyu hana asipita hivyo hivyo. Kwa hiyo akaanza kupekua kwenye mizigo yao kabla ya kupekua kwenye mizigo ya ndugu yake Binyamin. Thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi, kisha akaitoa hiyo pishi kwenye mizigo ya ndugu yake. Kwa hiyo akawa Binyamin ndio mwisho. Ilipofunguliwa mizigo yake ikakutwa pishi kwake. Kadhalika kidna li Yusuf, anasema Allah tabaraka wa taala, hivyo ndivyo tulivyompa mbinu Yusuf. Kadhalika kidna li Yusuf, hivyo ndivyo tulivyompa mbinu, yani tumemfundisha hila Yusuf, tumemfundisha namna ya mbinu za kumchukua ndugu yake, za kumkamata ndugu yake. Lakini mara ya kwanza alishamwambia fala tabtais bima kanu ya'malun. Kwa hiyo hata Binyamin mwenyewe alikuwa anajua yani kinaendelea, ili asije akapata huzuni, ili asije akapata huzuni. Kwa hiyo Binyamin kama vile amekula njama na kaka yake. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah, hakuwa au hakuweza kumchukua ndugu yake kwenye sheria ya mfalme yule wa Misri, ila kwa kutaka Allah. Angesema mchukue kwa mabavu kwamba hapana, huyu ndugu yenu namzuia, bila ya mbinu kama hizi wangemhesabu kwamba Yusuf ni dhalim ataghi, kwa nini anafanya dhulma? Lakini amemchukua ndugu yake katika namna ambayo hata wao wamekiri kwamba amekosea, na kwa mujibu wa makubaliano yao wenyewe kwamba atakayekamatwa au kitakapokutwa kitu hicho katika mizigo yake, basi huyo huyo mwenyewe ndio abaki sasa awe mtumwa. Kwa hiyo hili jambo wao wamekubaliana. Kwa hiyo Yusuf atakuwa kwa wao, kwa mujibu wanavyoona ni kwamba hakumdhulumu wala hakumtendea ubaya, na ndivyo ilivyo, hakumdhulumu wala hakumfanyia ubaya. Lakini katika ile fikra yao tu, sio wakaondoka pale kwamba ametumia mabavu, ametumia nafasi yake kwa ufalme na mamlaka alionayo katika nchi ile, bali hii ni hila ambayo Allah tabaraka wa taala alimuelimisha aifanye ili ambakishe ndugu yake katika sheria na mamlaka ya mfalme yule. Imeambiwa dinul maliki kwa maana ya sheria ya mfalme yule. Kwa hiyo hakuweza kumchukua ndugu yake katika sheria ya mfalme yule wa Misri isipokuwa kwa kutaka kwa Allah. Narfa'u darajatin man nasha'u, tunamnyanyua daraja nyingi tunayemtaka. Mtu tunayemtaka tunamnyanyua juu sisi. Hiyo ndio kazi ya Allah tabaraka wa taala. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kauli za kutoka kwa Yusuf na ndugu zake. Narfa'u darajatin man nasha. Kwa Kuanzia hapa wakadhalika kidna li Yusuf. Allah anasema kama hivyo hivyo ndivyo tulivyompa mbinu Yusuf. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki, hakuweza kumzuia ndugu yake kwenye sheria ya mfalme, illa an yasha Allahu, illa kwa kutaka kwa Allah. Narfa'u darajati man nasha, tunamnyanyua daraja nyingi yeyote tunayemtaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye elimu katika viumbe yuko mwenye elimu zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye ilmu yuko mwenye ilmu zaidi, yuko ambaye amezidi kielimu. Ukijua haya unaweza kujua haya, ukijua hili hivyo hivyo. Fawqa kulli dhi ilmin alim. Hapa pana kitu kinaitwa al-ma'arid ambacho kimetumika. Al-ma'arid ni jaiz katika, lakini kwanza suala la hila ambalo limetumika. Allah tabaraka wa taala alimpa wahi Yusuf afanye vile kwa sababu yeye ni nabii. Yale aliyoyafanya si kwa sababu au si kwa kukurupuka au kwa sababu ya kutaka kulipiza kisasi haraka haraka. Kile si kisasi kuwalipizia wale, kwa sababu kitendo cha yeye kumchukua ndugu yake, pamoja na kwamba kitawaumiza ndugu zake, lakini baba yake ataumia zaidi, yeye hilo analijua. Lakini Allah tabaraka wa taala anataka kuingiza mtihani kwa Nabiullah Yaqub vile vile mwingine wa kukosa au kumkosa mwanawe mwingine wa pili, na pia alitaka kuwapa mtihani kidogo ndugu zake kutokana na ile ahadi waliochukua kwa baba yao. Lakini yale aliyofanya ni kwa mafunzo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio maana Allah akasema kadhalika kidna li Yusuf, basi hivyo ndivyo tulivyomfundisha hila Yusuf. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu taala katika Al-Jami' li Ahkam al-Quran anasema wa fihi jawazu tawassuli ila al-aghrad bil hiyal, na ndani yake kuna kufaa kufikia malengo kwa kutumia hila. Idha lam tukhalif sharia, idha lam tukhalif shari'atan, itakapokuwa haikukhalifiana na sheria, itafaa kutumia kufikia kwenye malengo kwa kutumia hila zitakapokuwa hizo hila hazikukhalifiana na sheria. Idha lam tukhalif shari'atan wala hadamat aslan, wala itakapokuwa hila hizo hazikuvunja msingi. Khilafan li Abi Hanifata wa fi tajwizihi alhiyal, kinyume na Abu Hanifa katika kujuzisha kwake hila. Wa in khalafat alusula wa kharamat at-tahlila, ijapokuwa zinakhalifu misingi na zikavunja kuhalalisha. Yani Abu Hanifa anaona kwamba kutumia hila kwa njia yote itafaa hata kama kuna kukhalifu sheria, na hivi ni kinyume. Sawa sawa, itafaa kutumia hila fulani na namna fulani ya kufikia kwenye malengo mazuri ikiwa hila hizo hazikhalifu sheria. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Bada'i'u at-Tafsir, wa min latif al-kaidi fi dhalik, na katika uzuri wa vitimbi katika hilo, annahu lamma arada akhdha akhihi, na ni pale alipotaka kumchukua ndugu yake, tawassala ila akhdhihi bima yuqiru ikhwatuhu annahu haqqu wa adl, alifikia kwenye kumchukua ndugu yake, alitumia mbinu, alipitia kwenye kumchukua ndugu yake kwa kile ambacho wanakiri ndugu zake kwamba ni haki na uadilifu, kwa namna ambayo ndugu zake wanakiri kwamba vile alivyofanya ni haki na uadilifu. Walau akhadhahu bihukmi qudratihi wa sultani, na lau angelimchukua kwa hukumu ya uwezo wake na mamlaka yake, la nusiba ila dhulmi wal jawri, Yusuf angenasibishwa kwenye dhulma na jawr. Walam yakun lahu tariqun fi dini almaliki ya'khudhuhu biha, na hakuwa na yeye na njia yoyote katika sheria yule mfalme kumchukua kutumia sheria hizo. Fatawassala ila akhdhihi bitariqin ya'tarifu ikhwatuhu annaha laysat dhulma, kwa hiyo akafikia kwenye kumchukua ndugu yake kwa kutumia njia ambayo watakiri ndugu zake kwamba hiyo sio dhulma. Fawadaa as-suwaa fi rahli akhihi bimuwata'atin minhu lahu ala dhalika, akaweka pishi katika mizigo ya ndugu yake kwa kuwafikiana na yeye juu ya hilo, waliafikiana juu ya hilo. Walihadha qal fala tabtais bima kanu ya'malun, na kwa sababu hii alimwambia usihuzunike kwa yale waliokuwa wanayafanya. Na Alimamu Jamaluddin Al-Qasimi katika tafsiri yake Mahasinu Ta'wili, yeye akasema fil aya dalilun ala jawazi alhila fi tawassuli ila almubah, katika aya hii kuna dalili na ushahidi wa kufaa kutumia hila ya kufikia kwenye jambo la mubah. Wama fihi alghibta wassalah, na kile dalili ambalo ndani yake linaonewa wivu na ndani yake lina maslah, wa istikhraj alhuquq, na kupata haki, kuitoa haki.
Na wamefanya hujja baadhi ya fuqaha, wametolea hoja kwa kisa cha Nabiullahi Yusuf kufaa mtu kufikia kwenye kuichukua haki yake kutoka kwa mtu mwingine kwa kiasi chochote anachokiweza. Lakini Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema waqad ihtajja, anajibu swala hilo, waqad ihtajja بعض الفقهاء بقصة يوسف على أنه جائز للإنسان التوصل إلى أخذ حقه من الغير بما يمكنه الوصول إليه بغير رضا من عليه الحق. Akasema wametoa hoja baadhi ya wanawachuoni wa fiqhi kupitia kisa cha Yusuf kufaa juu ya kufaa wa mtu kufikia kwenye kuichukua haki yake kutoka kwa mwingine kwa kile kitakachomwezesha yeye kufikia hilo basi na ridhaa ya yule ambaye haki iko juu yake. Lakini Ibn al-Qayyim anasema qala shaykhuna radiyallahu anhu, amesema shekhe wetu, anamkusudia nani? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema wa hadhihi alhujjatu dha'ifatun, hoja hii ni dhaifu ya kusema kwamba waweza kuchukua haki kutoka kwa mtu mwingine kwa kutumia hila basi na ridhaa yake. Anasema fa inna Yusuf lam yakun yamliku habsa akhihi indahu bighairi ridahu, kwa sababu Yusuf hakuweza kumiliki au hakuweza kumiliki kumchukua ndugu yake, kumzuia ndugu yake basi na ridhaa yake. Walam yakun hadha al-akh mimman dhalama Yusuf, wala hakuwa huyu ndugu ni katika wale waliomdhulumu Yusuf, hata yuqalu innahu iqtassa minhu, mpaka iseme kwamba amechukua kisasi kutoka kwake. Akaendelea na maelezo yake marefu, lakini nataka kusema kwamba wanawachuoni wanasema kwamba kutumia hila katika jambo la mubah ni jambo linalofaa na hakuna vibaya kufanya hivyo. Tayib, kisha anasema kuna akwali nyingi za wanawachuoni, lakini kuna mahali tufike kwanza, alafu tutaziangalia hizo akwali idhnillah. Kwa hiyo baada ya kupatikana ndugu yake Yusuf, au baada ya kupatikana Binyamin na kifaa hicho au na pishi hiyo ya mfalme Suwa al-Malik, kitu gani kiliendelea baada ya hapo? Wale ndugu zake Yusuf wakasema, kwa sababu hawajamjua kama yule ndiyo Yusuf. Qalu, wakasema ndugu zake Yusuf, yasriq, ikiwa Binyamin ameiba, in yasriq, ikiwa ameiba, faqad saraqa akhun lahu min qabl, basi alishaiba ndugu yake kabla ya hapo. Ikiwa huyu Binyamin ameiba huyu, hata kaka yake ambaye hayuko sasa hivi hapa tumemkosa, alishawahi kuiba. Kaka yake ni nani? Yusuf. Maneno haya wamwambia Yusuf kwamba huyu ana ndugu yake mwingine, huyu alishakufa siku nyingi, lakini pia aliwahi kuiba na yeye. Yasriq, ikiwa Binyamin ameiba, faqad saraqa akhun lahu min qabl, basi alishaiba ndugu yake kabla ya hapo. Yusuf lile lilimuuma katika nafsi yake, fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, akaliweka siri Yusuf hilo kwenye nafsi yake na hakuwadhihirishia wao, akalifanya siri, hakutaka kusema chochote, hakuonyesha kwamba kakasirika wala hakuonyesha jambo lolote pale ili waendelee kusema wanayotaka. Yasriq, ikiwa Binyamin ameiba, faqad saraqa akhun lahu min qabl, basi alishaiba ndugu yake kabla ya hapo. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, akalifanya siri hilo Yusufu kwenye nafsi yake. Walam yubdiha lahum, ay lam yudhhirha lahum, na hakulidhihirisha kwao. Alichosema qala, anasema Allah, qala, akasema Yusuf moyoni. Sasa hakuambia moja kwa moja. Baadhi ya mufassirini wanasema haya aliyosema kwenye moyo wake, ikawa anasema kimoyo moyo, antum sharrun makana, nyinyi ndio mko katika hali mbaya zaidi kwa kutuzulia uongo. Antum sharrun makana, ni makani katika nsuba la tamyiz, nyinyi mko mahali pabaya zaidi, yani nyinyi ni waovu zaidi kimahali, hapo mlipo mko katika nafasi mbaya sana. Wallahu a'lamu bima tasifun, na Allah anajua zaidi kwa yale mnayoyasema. Bima tasifuna ay bima taqulun, ule uongo mnaosema Allah anajua zaidi. Qalu, wakasema ndugu zake Yusuf, ya ayuha alazizu, ewe mheshimiwa, inna lahu, hakika ana yeye, aban shaykhan kabiran, anaye baba mzee mtu mzima kabisa. Kwa hiyo zote zimenasibishwa kwa sababu gani? Moja imenasibishwa kuwa ni ismu ya inna muakhar, na nyingine imenasibishwa kuwa ni sifa yake. Sifa zake ziko mbili, sio?
Na jari na majruri fi mahali arrafi ndio khabari ya inna ambayo ni muqaddam hiyo lahu. Inna lahu, hakika ana yeye huyo Binyamin, huyo ulimkamata yeye anaye aban shaykhan kabira, baba mzee mtu mzima. Abdullah Yaqub alishazeeka, alishakuwa mtu mzima. Fakhudh ahadana makana, basi mchukue mmoja wetu mahala pake. Fakhudh ahadana makana, basi mchukue mmoja wetu mahala pake. Yani usimchukue yeye, baba yake atadhurika sana, mtu mzima sana, na huyo anampenda sana, ndio jicho lake hapa, baada ya kuwa amemkosa mwanawe mwingine kipenzi. Kwa mchukue, tuchukue katika sisi, mchukue yeyote. Fakhudh ahadana makana, basi mchukue mmoja wetu mahala pake. Inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema, tunakuona wewe ni katika watu wazuri. Kwa hiyo usimchukue huyu, tuhurumie. Mchukue mwingine yoyote unayemtaka, hata huyu msemaji anayesema sasa hivi, yoyote unayemtaka mchukue, mbakishe huyu arudi nyumbani, kwa sababu baba yake ni mzee. Kwa hiyo ndani yake kuna mashru'iyyatul istirham wal isti'taf liman ihtaja ila dhalika rajaa an yurhama wa yu'taf alayhi. Kuna kuruhusiwa mtu kuomba kutakiwa kufanya huruma na kutafanywa upole kwa yule anayehitajia kufanya hivyo, akitarajia kuhurumiwa. Kwa sababu katika sheria ya zamani huko kwa Nabiullah Yaqub inasemekana kwamba mwizi alikuwa akifanywa mtumwa. Mtu akiiba akikamatwa, ushahidi ukisimama juu yake, katika sheria yao alikuwa afanywa mtumwa. Kwa hiyo akajaribu kumwambia maneno laini awahurumie Yusuf alayhi salatu wassalam, tara atabadilisha mawazo kwamba basi nendeni tu, tumemsamehe na nyote tumesamehewa. Au kama atakuwa bado ana msimamo mkali, basi amchukue mwingine, amwache huyu. Walijaribu kufanya hivyo. Qala, akasema Yusuf, ma'adha Allah, tunajilinda kwa Allah. Ma'adha Allah, tunajilinda kwa Allah, yani tunatafuta ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. An na'khudha, Allah atulinde na kumchukua mtu mwingine, illa man wajadna mata'ana inda, isipokuwa yule tuliyemkuta na chombo chetu kwake. Allah atulinde tusije tukafanya dhulma hiyo ya kumchukua mtu mwingine badala ya huyu aliyekamatwa na wizi, aliyekutwa na hiki chombo. Maadha Allah, tunaomba ulinzi wa Allah, tunaomba ulinzi kwa Allah, an na'khudha, kumchukua, illa kumchukua mwingine, illa man wajadna mata'ana inda, asiyekuwa yule ambaye tumemkuta na chombo chetu kwake. Inna idhan la dhalimun, kwa hakika tukifanya hivyo tutakuwa sisi ni madhalim. Tukisema tumwachie huyu tuliyemkuta, tukimwacha aljani aliyefanya makosa, alafu tukamchukua mwingine badala yake, tutakuwa tumefanya dhulma kwa hilo. Kwa nini tumchukue mwingine badala ya muhusika mkuu? Kwa nini? Na muhusika mwizi mwenyewe yupo, kama kuna aliyemdhamini akakimbia, tutamchukua huyo aliyemdhamini, lakini mwenyewe yupo, alimubashir. Maana kuna almubashir wal musabbib. Sasa watakapokusanyika, basi almubashir ndiye atakayekuwa yudanu alayhi. Kwa hiyo sisi tutamchukua huyu. Qala ma'adha Allah. Na hiyo ndio ilivyokuwa katika sheria. Katika sheria ya Kiislamu, kwa mfano, kuna makosa yamefanyika, mmoja amechimba shimo mahali ambapo sipo pa hatari, mathalan amechimba shimo, alafu akaja mmoja katika, wakaja watu wawili, mmoja katika hawa akamsukuma mwenzake kwenye shimo lile, akafa au akavunjika mahali, hata madhara yoyote. Sisi hatutamwajibisha mwenye shimo, tutamwajibisha alibashir kumsukuma mtu. Sheria ya Kiislamu inaambia huyu alimsukuma mwenzake, huyu alibashiri kitendo hiki ndiye atakayekamatwa. Ikiwa huyu hayupo, mathalan huyu hayupo, shimo lilikuwa katika mazingira ya hatari, akatumbukia mtu, sisi tutamkamata huyu aliyechimba ile shimo, kwa sababu hapa hakuna mubashir, yuko musabbib, yuko almusabbib. Kadhalika katika masala ya jinaya kama hii ya asariqa, kama kuna aliyeamrisha na kuna aliyeiba, atakamatwa aliyeiba. Atakapothibiti kuna mambo mengine, sasa atakuja mambo mengine. Kwa hiyo kuweka kuhukumu, kuweka hukumu na adhabu kwa asiyehusika ni dhulma Kiislamu. Kwa maadamu yupo aliyehusika, tutamkamata yeye na yeye ndiye atakayefanywa mtumwa, atabaki, nyinyi nendeni. Ndio maana akasema hapa Yusuf alayhi salatu wassalam, ma'adha Allahi, tunajikinga na tunajilinda kwa Allah kumchukua ile mtu ambaye mtu mwingine ila yule aliyemkuta na chombo chetu kwake. Ikiwa tutafanya hivyo sisi, basi tutakuwa sisi tumefanya dhulma. Falamma stayasu minhu, Basi walipokata tamaa naye, walipokata tamaa kwake, kila wanapomwambia haelewi Yusuf alayhi salatu wasallam, au hawakubali. Walipokata tamaa kwamba sasa hawana namna ya kumuokoa ndugu yao na kumrudisha kwa baba yake, falamma staiasu minhu, pindi walipokata tamaa kwake, khalasu najiya, walikwenda kando kunongonezana. Khalasu najiya, wakenda kando kunongonezana, ikawa wanaambiana. Qala kabiruhum, akasema yule mkubwa wao, mkubwa wao anaitwa Yahudha, eh? Qala kabiruhum, akasema yule mkubwa wao, bali aqaluhum wa akbaruhum, ndiye mutakallim, mtoto mkubwa wa Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam, anaitwa Yahudha. Akawaambia, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah min qabl, qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-arda hatta ya'dhana li abi au yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. Qala kabiruhum, akasema mkubwa wao, alam ta'lamu anna abakum, hivi hamjui kwamba baba yenu qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, alichukua kwenu ahadi madhubuti kutoka kwa Allah, hamlikumbuki hilo? Wa min qablu, na kabla ya hapo, ma farrattum fi Yusufa, mlizembea kwa Yusuf, vile mlivyozembea kwa Yusuf, hamkumbuki hilo? Tumechukua ahadi madhubuti kabisa kutoka kwa baba yetu kwamba tutamrudisha mtoto wake au ndugu yetu, tutakwenda naye, na kama litatokea balaa lolote basi litufike sote. Sasa hapa ilivyo ni kwamba sisi tumesalimika, mwenzetu amekamatwa. Na kabla ya hapo tulichukua ahadi sisi kuhusiana na Yusuf kwamba tutamhifadhi, tukarudi mikono mitupu, tukasema Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Sasa basi, falan abraha al-ardha, mimi sitoiacha ardhi ya Misri hatta yaadhana li abi, mpaka aniruhusu mimi baba yangu, au yahkum Allahu li, au anihukumu Allah mimi nife basi, lakini sirudi tena kwa baba. Wa huwa khairul hakimin, na yeye ni mbora wa wenye kuhukumu. Kwa hiyo ndugu mkubwa wao akawakumbusha, bwana, tulichukua ahadi sisi kwamba ndugu yetu turudi naye kwa baba yetu, na sasa tumeshampoteza ndugu yetu, na kabla ya hapo tulichukua ahadi tukuitekeleza. Sasa mimi bwana sirudi tena nchi. Falan abraha al-ardha, sitoiacha ardhi ya Misri, sitoiacha nchi hii, sitaondoka, ndo maana yake. Hatta yaadhana li abi, mpaka aniruhusu mimi baba yangu, mpaka baba atakapotoa ruhusa kwamba basi nimeridhika, rudini. Hayo ni katika makadiri ya Allah tabaraka wa taala. Au yahkum Allahu li, au anihukumie mimi Allah, wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah tabaraka wa taala ni mbora wenye kuhukumu. Lakini walitolewa wote, hawakubakishwa. Yusuf alayhi salatu wassalam akamwambia, irji'u ila abikum, rudini, rejeni kwa baba yenu. Faqulu, kisha mumwambie, ya abana, ewe baba yetu, inna binaka saraq, hakika mwanao ameiba. Irji'u ila abikum, rejeeni kwa baba yenu. Faqulu, kisha mumwambie, ya abana, ewe baba yetu, inna binaka saraq, hakika mwanao ameiba. Wama shahidna illa bima alimna, na hatukutoa ushahidi ila kwa kile tulichokijua. Wama shahidna illa bima alimna, na hatukutoa ushahidi ila kwa kile tulichokijua. Wama kunna lilghaibi hafidhin, na hatukuwa sisi kwa jambo la ghaibu ni wenye kuhifadhi. Lau tungejua ghaibu tusingekuja naye, tungejua kwamba mambo yamekuwa namna hii, tungekamatwa, basi hata tungemwacha nyumbani, tungepimiwa chakula sawa, tungenyima basi. Lakini hali namna hii, kwa maana kwamba katika kipindi hiki sasa ndugu zake walidhikika sana, wakajisikia vibaya mno kwa kumkosa ndugu yao. Wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Na maana walirudi kwa baba yao na wakamwambia maneno hayo na wakasema hivyo, na wao wakaongezea ushahidi mwingine, wakamwambia wasalil qarya, na waulize watu wa mji tuliokuwako. Wasalil qaryata allati kunna fiha, waulize watu wa mji tuliokuwako huko Misri. Nenda Misri, peleka watu wakaulize, wakapeleleze. Peleka watu wakafanya upelelezi au wakahakiki mambo, wakachunguza hizi habari kama ni za kweli au za urongo. Wasalil qaryata allati kunna fiha, waulize watu wa mji tuliokuwako.
Wal'ira allati aqbalna fiha, na msafara tuliokuja nao sisi, kuna wenzetu tumekuja nao pia waulize. Wa inna la sadiqun, na hakika sisi, kwa hakika sisi ni wakweli, ni wenye kusema ukweli. Lakini wapi atawaamini vipi? Qal, akawaambia bal sawalat lakum anfusukum amra. Nabii Yaqub akasema alayhi salatu wassalam, bali nafsi zenu zimekupambieni kutenda jambo ovu. Fasabrun jamilun, subira yangu ni subira nzuri. Asallahu, bado ana yaqini tu, asallahu an yatiyani bihim jamia, huenda Allah akaniletea wote. Si huyu tumemkosa sasa, bado nina matumaini kwamba hata Yusuf pia atakuja na nyinyi nyote mtakuja, mtarudi kwangu. Asallahu an yatiyani bihim jamia, huenda Allah akaniletea wote, yani kwa pamoja. Innahu huwa alalimu alhakim, hakika yeye ndiye mjuzi mwenye hikma. Watawalla anhum, na Nabii Yaqubu akawapa nyongo wao, yani akajitenga na wao. Waqala, na akasema ya asafa ala Yusuf, huzuni yangu mie juu ya Yusuf. Wabiyadhat ainahu, amewakosa Yusuf na Binyamin, lakini msiba huu umemkumbusha ule. Akasema ya asafa ala Yusuf, huzuni yangu juu ya Yusuf. Wabiyadhat ainahu min alhuzni, na yakawa meupe macho yake kwa sababu ya huzuni. Wa fahuwa kadhim, na ikawa yeye ni mwenye kujawa na huzuni moyoni. Nabii Yaqub akapofuka macho, alilia mpaka macho yake akageuka akawa meupe, akawa haoni kwa sababu ya huzuni aliyokuwa nayo. Aya za futana zinaendelea, kwa hiyo nitungishe hapo ingekuwa ni bora zaidi. Tulikuwa tumesoma aya ngapi? Karibu aya 14 tumesoma au 15. Au tumalizie aya mbili ili ziende sawa sawa. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf, wakasema tunaapa kwa Allah hujaacha kumkumbuka Yusuf. Bado tu baba umkumbuka Yusuf, bado ya Yusuf ilishakwisha. Labda kama wakumbuka mkumbuke huyo Ibn Yamin, sio? Qalu, wakasema tallahi, tunaapa kwa Allah, tafta wa la tafta, ndo maana yake tafta tadhkuru Yusufa, hujaacha kumkumbuka Yusuf, hata takuna harada, mpaka uwe na maradhi ya kufa. Harad ni mtu mwenye maradhi ya kuelekea kwenye mauti sasa. Au takuna min alhalikin, au utakuwa katika wenye kuangamia. Bado tu utajiua baba. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, akasema Nabiullah Yaqub, hakika hapana vingine, ninashtakia masikitiko yangu na huzuni yangu kwa Allah. Masikitiko yangu na huzuni yangu naishtakia kwa Allah. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mimi ninajua zaidi kutoka kwa Allah yale ambayo nyinyi hamyajui. Ya baniya, enyi wanangu, idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni mkapeleleze kuhusu Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah, na wala msikate tamaa na rehma za Allah. Innahu, hakika mambo yalivyo, hali washani, la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hawakati tamaa na rehma za Allah ila watu makafiri. Tunakuona kwamba uchungu wa watoto ni jambo kubwa sana kuliko uchungu wa watoto kwa baba zao. Kwa Nabii Yaqub alihuzunika sana, aliishi katika maisha magumu na mtihani mgumu kabisa. Kwa hiyo anawatuma wanawe, anawaambia nendeni mkaangalie angalie huko, pigie mtamuona Yusuf, mtamuona Binyamin, mje nao. Fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah tutakuja kuendelea darasa yetu. Nadhani itabidi tusome mpaka tumalize tarjama. Alafu kama kuna maneno ya ziada ya kuangalia kuhusu fawaid, maana tumepita mambo mengi huko nyuma. Tutakuwa tunaangalia tukipata.